Tumsikilize Dr. Nhigula akiongelea historia yake ya maisha ilivyoanza katika chuo kikuu cha Allen University hapa Columbia, South Carolina.
Kwanza tu nianze tu kwa kusema ya kwamba safari ya kuja hapa Marekani ilikuwa ni ndefu sana, ambayo nilianza kama miaka miwili kabla hiyo 1992, mwaka 1992. Kwa hiyo nilianza mwaka 1990 na ilichukua taratibu nyingi sana za maombi ya shule, kukusanya vyeti pamoja na kutengeneza kopi na kuzituma huku ili kuweza kuhakikiwa ma credentials kwamba nimemaliza kweli high school na nina alama au grades au credentials ambazo zingenikubalia kuingia katika chuo kikuu hapa. Sasa kwa haraka haraka tu ni kwamba moja kati ya watu ambao walinisaidia sana katika kufanya shughuli zote hizi, tena narudi nyuma kwa mzee Save Malai, ofisi yake ambayo ilikuwa Upanga pale, ili facilitate sana katika masuala ya kupiga simu, kuongea na watu chuoni hapa katika chuo ambacho nilisoma mimi. Si chuo kikubwa sana, alafu nitakuja nitazungumzia ni chuo kinaitwa Allen University. Allen University ni historical black college and universities ambazo zilianzishwa miaka ya nyuma huku Marekani wakati wa segregation, ambapo watu weusi walikuwa hawana nafasi ya kwenda kusoma katika hizi state university. Kwa mfano hii university ninayofundisha mimi ya University of South Carolina pamoja na South Carolina State University. Kwa hiyo kuna tofauti kubwa sana kati ya South Carolina State University na University of South Carolina ambayo ninaifundisha mimi, ambayo iko Columbia hapa katika makao makuu ya ili jimbo la South Carolina. Vile vile South Carolina State University ambayo nayo ina historia ndefu sana ya fighting for justice na democracy hapa Marekani, katika hizi Southern State. Hii iko Orangeburg ambapo kulitokea massacre ya baadhi ya wanafunzi kadhaa ambao walikuwa wakiprotest mambo ya segregation, na ilikuwa ni moja kati ya matukio yaliyotokea kule South Carolina State University in Orangeburg, ambapo wanafunzi ambao walikuwepo kule sasa hivi wametoa moja kati ya viongozi wakuu wa kisiasa katika taifa hili kubwa la Marekani, ambaye ni Congressman James Clyburn au Jim Clyburn. Alikuwepo katika mashambulizi yale yaliyotokea pale Orangeburg katika South Carolina State University ambayo ilikuwa ni iko segregated, ambayo ilikuwa hai accept watu weusi, na watu weusi wali protest. Clyburn, Jim Clyburn ambaye ni minority whip sasa katika US Congress hapa Marekani alikuwepo katika tukio hilo ambapo kuna baadhi ya wanafunzi walifariki, walipigwa risasi pale. Kwa hiyo struggle hizi ambazo tunazisikia Tanzania ni struggle vile vile zimekwisha fanywa na baadhi ya wanafunzi ambao walikuwa siku hizo za nyuma. Sasa nirudi katika Allen University ambayo ni university ambayo nilipata nafasi ya kwenda kufanya masomo yangu, na nilisomea nini? Nilisomea degree yangu ya kwanza pale ya Applied Mathematics, Bachelor of Science in Applied Mathematics.
Nilianza mwaka 1992 na kama nilivyoishia mwanzo katika mazungumzo haya, nilisema kwamba Dr. Kenneth Waddell ndiye aliyekuja kunipokea pale katika Greyhound bus station na kunipeleka Higgins Hall, room number 124, ambapo roommate wangu alikuwa ni kijana kutoka Bahamas anaitwa Paul Bryan. Kwa hiyo asubuhi sasa ndio tumeamka na tunaelekea on campus, na tumefika pale on campus, tukafanya maandalizi yote ya usajili na kadhalika, na kupewa ratiba ya masomo na kuonyeshwa sehemu ya breakfast, cafeteria ambayo iko katika underground katika administration center, na vile vile across the street kuna library, na vile vile kuna across the street also kuna sehemu ya madarasa. Vile vile katika administration building kuna hall, Arnett Hall, moja kati ya niseme hall ambayo kwa wale ambao wanafuatilia historia za hapa Marekani, kabla ya Martin Luther King kwenda Tennessee alikuja wiki hiyo hapa Columbia, na alikwenda katika Arnett Hall na kuzungumza na baadhi ya wapigania haki za binadamu na kwenda Tennessee. Kwa hiyo Arnett Hall ni moja kati ya auditorium ya Allen University ambapo Martin Luther King alipata nafasi ya kuongea pale. Kwa hiyo sasa historia yangu sasa ya kimasomo inaanza Allen University mwaka 1992, sasa mwezi wa 11, kwa sababu nilifika pale nimechelewa kidogo, mwezi wa 10 hapa kwenda mwezi wa 11, na tunaanza masomo na nikakutana na katika madarasa ya calculus, I think ilikuwa ni 2 and 3 ambayo nilikuwa ninachukua kwa pamoja, kwa sababu mkondo wangu wa high school ulikuwa ni physics, chemistry na mathematics pale katika shule ya sekondari ya Tambaza. Kwa hiyo sasa naingia katika madarasa ya calculus 2 and 3. Moja kati ya wanafunzi nayekutana naye nitamtaja hapo kwa masikitiko makubwa sana, mwanafunzi ambaye alikuwa kijana mahiri, akija darasani amevaa suit and tie, ajulikanaye kwa jina la sasa hivi ni marehemu senator aliyekuja kuwa senator hapa katika state of South Carolina, Senator Clementa Pinckney. Kwa masikitiko makubwa sana, Senator Clementa Pinckney nilikuwa naye katika madarasa mwanzoni kabisa wa calculus 1, I mean calculus 2 and 3, na tulikuwa tunakaa kiti cha kushoto alikuwa yeye muda wote, na kulia ni kulia kwake nilikuwa nikikaa mimi. Kwa hiyo marehemu Senator Clementa Pinckney alikuwa ni mwanafunzi ambaye tuko naye katika darasa hilo la calculus 2 and 3, na mimi na yeye mara nyingi sana, na tulitumia muda mwingi sana. Mimi nilikuwa tukielimishana na mimi nikimfundisha kwa sababu ya background yangu ya advanced mathematics nilosoma Tambaza pale secondary school. Kwa hiyo niliweza kusaidiana naye vizuri sana. Kwa hiyo sasa historia ya marehemu Clementa Pinckney itafuata baada ya hii. Kwa hiyo sasa kwanza tu nizungumzie darasa hilo, madarasa hayo mawili nilikuwa nayo, na vile vile nilikuwa naye katika madarasa mengine niliyochukua ya chemistry. Vile vile ilikuwa ni physical chemistry. Haya masomo yalikuwa ni general subjects ambazo Clementa na ali registered. Kwa hiyo tulichukua madarasa karibia manne hivi au matano pamoja na marehemu Senator Clementa Pinckney. Kwa hiyo nitakuja kumwelezea Senator Clementa Pinckney ni nani, alikuwa ni nani hapa Columbia, South Carolina. Kwanza alianza kuwa state representative katika umri mdogo sana wa miaka 19 na baadaye akaja kuwa senator. Alikwenda akagombea katika district yake ambayo iko katika na I-95 corridor highway hapa Marekani ambayo ni maarufu sana, inatokea north kutokea kule New York, inapita DC, inapita katika states nyingi sana, inakwenda mpaka Florida.
Sasa katika hiyo corridor ya I-95 ambapo kuna St. George, kuna Beaufort, kuna Hampton County, kuna hizi districts, I mean counties ambazo ziko populated na African and Americans. Kwa hiyo Clemente, my classmate Senator late Clemente au marehemu Senator Clemente Pinckney, tulikuwa katika darasa moja. Kwa hiyo nitakuja nitaongelea kitu gani kilitokea na kwa nini sasa hivi hatuko naye. Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi, ametutoka mapema sana. Classmate wangu ambaye alikuwa ni kijana ambaye alikuwa ni mzuri sana katika politics hapa katika state of South Carolina na ambaye amejengea jina across the United States hapa Marekani. Kwa hiyo kwako Abdulshati.